90 zimetamatika kwa Mkapa.
Ya.
Yanga anaendelea kuwasha moto.
Ya.
Neno moja kwanza, mchezo uliuonaje?
Ya. Mchezo ni mzuri. Tuisifie timu pinzani. Wanajua, au sio?
Wanajua wanacheza mpira mzuri.
Yanga siku zote anamiliki mpira, lakini leo kidogo iliumbishwa yumbishwa. Tunashukuru kwa kutuonyesha kitu chao, lakini sisi tuna imani na Nabi, tutajua jinsi gani ya kucheza kwao.
Imeonekana mpira umeanza dakika za kwanza kabisa, jamaa wanaongoza ball position 55 kwa 45.
Yeah. Yeah.
Kwenu haikuogopesha labda kipindi cha kwanza?
Haikutuogopesha kwa sababu Yanga ndiyo kawaida yetu.
Kabisa.
Kipindi cha kwanza tunakusoma mchezo, kipindi cha pili tunatupia magoli.
Tunasoma mchezo, yes. Yes. Na mpira magoli bwana mdogo.
Uongo ndugu yangu? Na mpira ni magoli bwana, usije kwa umiliki, hizi kapiga chenga hata ukajua ni yeye.
Utamiliki utanini? Wewe utacheza mimi nikioa ndo mke wangu huyo. Yaani mpira ni yaani wewe unaweza uchukua demu tena naye kidimbwi, sijui wapi. Mie lakini kishaoa hata jioni kirudi ni mke.
Jioni anarudi nyumbani.
Unaiona Yanga wapi baada ya kushinda magoli haya mawili kule
Yeah.
Finali.
South Africa?
Nusu fainali ndio mchezo mgumu kuliko vitu vyote.
Finali. Kabisa.
Ila finali
Ukivuka hapa fainali kombe linakuja nyumbani.
Yes, yes.
Biashara imeishia hapa.
unaiona Yanga kuingia finali?
Yeah.
Ishaingia, ingia mara ngapi?
Yanga tayari fainali hapa.
Bado vipi sasa?
Fainali hapa baba.
Hii ndio finali. Hao tunacheza sio baya, tusijipe moyo. Ni wazuri kweli kweli, lakini tumefunga hapa basi.
Hey.
Tumefunga hapa basi kwa tunashinda.
Wao wenyewe hawakutegemea kwanza kwamba itakuwa hivi.
Wao wenyewe kutegemea. Wao ndio na ushindi hapa au wamemna tasiri wametoka. Tumeshafunga mbili. Yaani kazi sisi kwao utufunge kwanza tumekaa. La pili, la tatu. Sasa kwa Yanga, kwa Yanga, kwa Yanga.
Na kule kwetu goli, kule kwao goli letu moja tu.
Inatosha sana. Moja. Alafu defense.
Goli letu moja tu mpira umeisha.
Kuto kushinda leo kwa Mayele kwenu mashabiki wa Yanga wengi walikuja kama vile kutetema.
Ya, Mayele ni mchezaji ambao wanamfahamu na wanamzungumzia kama sisi tunavyowazungumzia wachezaji wao huku, au sio?
Wow, yes.
Kwa hiyo wote wamekuja kwa ajili ya Mayele tu. Kocha wao wote kama jamani Mayele Mayele, nilimsikia pale kocha anambia jamani Mayele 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 Mayele.
Wakajikuta wote wanamkaba Mayele tu. Bila kujua kwamba Yanga haijengwi na Mayele peke yake.
Yeah.
Yanga inajengwa na wote. Sisi hapa mimi na Anko Zumo tunaijenga Yanga, ndio maana tunapiga porojo hapa.
Yeah.
Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu ya wananchi, sio ya Mayele peke yake. Mmemkaba Mayele, mmeona kilichotokea. Aziz Ki, make bali pasi Aziz Ki ni kama shuti la Mayele, mmeona.
Unaiona Yanga wapi sasa finali?
Tushafika finali, yani unaongea finali.
Yani tayari fainali ile wapo.
Sisi tushafika finali.
Si unanielewa?
Mbona mnajiamini sana kati bado
Sio kujiamini katika michezo yote, mashindano hata kama shindano la ng'ombe, mchezo mgumu ni nusu tu.
Basi tukifika finali ni washindi mdogo.
Yaani kama unavyoona mtihani wa darasa la saba, ukifaulu la sita, la saba umeingia form 1.
Imeisha.
Neno moja kwa Rais Samia, milioni 20.
Ah, mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama huyo.
Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Tunasemaje?
Ehe, nane.
Mnasemaje? Mama ameanza kutupa zawadi kabla tujafika popote.
Kabisa.
Goli mali. Kila goli siko sisi ni mali.
Tunahamasika, wachezaji wanahamasika, sisi mashabiki tunahamasika.
Unaona? Kwa hiyo tayari ushindi kule kwao tunakwenda kuchukua magoli, tukizipata zile pesa kwa watoto yatima.
Mama, mama,
Kuna kitu cha kujifunza Simba?
Mama.
mama huyo.
Kuna kitu cha kujifunza Simba?
Kipi cha kujifunza Simba? Simba siku zote wakae wakafahamu. Umeelewa? Ukiangalia historia ya Simba na Yanga, kuna kipindi Yanga ilikubali kufungwa na Simba ili mradi Simba ishushike daraja. Uongo kweli?
Kabisa.
Hilo hamzungumzii hilo. Kwa sababu wao wapo kwa ajili yetu sisi. Sisi tupo kwa ajili ya wao.
Anko maliza, mimi nitaongea nje, anko maliza. Anko maliza.
Nasemaje? Nasemaje? Simba siku zote wapo kwa ajili yetu sisi. Yaani unavyoona Adamu ameumbwa afu hao akatoka kwenye ubavu wa Yanga tulishawahi kukubali kufungwa
Sisi ni Adamu, wao ni hawa.
Nani Adamu, nani
ili Simba sisi Adamu afu wao
Sisi Adamu. Sisi ni Adamu, wao ni hawa. Sisi Adamu, wao ni hawa. Hajazaliwa mtu watu katika ubavu wa kushoto.
Pa. Sio naelewa. Maokoto.
Yaani maokoto, yaani sisi nikwambia hivi. Bwana kikwa tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi sana.
Swali jingine. Swali jingine.
Anko Zumo, unamfahamu Yose Mwalja?
Ya?
Unamfahamu Yose Mwalja?
Hapana, simfahamu.
Au umfahamu Yose Mwalja?
Simfahamu.
Alichezea 4-0 kwa hawa majamaa hamu aiwatishi.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Au sawa, sisi hatutishi.
Hivi kwa nini mnatupa stori za watu wengine? Ina maana Mayele ile kosa kosa zile magoli ya kina Aziz Ki.
Mpira amuoni, amuulizi.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye hata ngoja ngoja.
Mbona kama shabiki wa Simba huyu?
Aziz Ki ni mchezaji ambaye hatabiriki. Yaani magoli magumu magumu. Yeye alianza tukaingia tumemaliza naye. Huyo ndo Aziz Ki. Kwa hiyo mnaopiga kelele kuhusiana na Aziz Ki, laksi popote ulipo, lile sanamu lako la Aziz Ki kuanzia leo usiliweke.
Imeisha jamani.
Ile Aziz Ki, Aziz Ki, laksi hataki kuona, au sio?
Tukutane finali jamani. Hatuna mange.
Tukutane finali.
Wanasema wanamfahamu Morrison, lakini leo amewafunga hapa. Mnawaambiaje Marumo Gallants?
Mimi kwanza nimpongeze Morrison kwa sababu yeye Anajua katika hali yoyote kule haendi, au sio? Akasema mimi na mimi ningoja nimalize hapa hapa. Na kwa jinsi alivyocheza wenyewe mliona. Haina haja kuelezea sana tukapoteza muda. Uongo.
Kwa kiwango cha jamaa hakikutishi kule South Africa.
Mbona tumempiga hapa tu South Africa ndugu yangu.
Ya.
Kule kwao lakini.
Kwa ndo nini sasa? Sisi wote tunampiga mtu wote nyumbani ugenini, yani sisi tunangoja kushinda nje ya ndani kwetu huko huko. Yani huko huko, yani tunapiga ndani, tunapiga nje, sebuleni, ukumbini, chooni, jikoni, tunapiga kote kote.
Kwanza ni ubora ambao wamekuwa nao, ni ubora ambao walianza nao kwenye michuano hii. Ni timu ambayo ilianzia CAF Champions League, lakini walitolewa wakaletwa huku. Walivyokuja huku malengo yalikuwa ni kupambana. Unajua wamecheza sana hizi knockout game. Walianza na Club Africain nadhani. Ile ilikuwa ina taswira nzuri na iliwapa morali kubwa ya kuamini kwamba wanaweza wakafika mbali. Kama unakumbuka, walitoa sare ya bila bila hapa, kila mtu akawakatia tamaa. Lakini walienda kufanya vizuri away, wakaifunga klabu kubwa kwenye ardhi ya soka ambayo ni kubwa Tunisia, wakafanikiwa. From there, kila ambaye anakuja reference yao wakijipima kwenye uzito wanatazama Club Africain. Nadhani ni Mazembe tu ndo alikuja hapa ambaye unaweza ukasema huyu ni mtu mzito ambaye labda Club Africain mwenyewe ndio wanafanana au yeye anamzidi, lakini wengine hawa wote unawaangalia ni kwenye level ambayo Yanga yupo au wanapaswa kujifunza kupitia Yanga. Marumo ni timu ambayo inashiriki PSL, ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye ligi kutokana na sababu nyingi sana, lakini ni timu ambayo iliinvest kwenye kurecruit kundi la wachezaji wazuri, na ndio maana unaona baada tu ya kuja kusettle mambo fulani ya nje timu ikaanza kuperform. Ni timu ambayo nadhani kwenye michezo yao 12 iliyopita wamefungwa mechi mbili tu, Mamelodi Sundowns 2-2 tarehe 6 na leo wamefungwa na Yanga 2-2. Lakini hapo katikati wameshacheza na Pyramids, wameshacheza na Orlando bila bila, wamecheza na Kaizer. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na shida. Niliona huo mjadala, ndio maana na kutoa kidogo nje ya mchezo. Ni timu ambayo ilikuwa ina issue za financial stability nje, ndio iliyopelekea wao kuyumba na kuanza kufanya vibaya, kwa sababu mtu alipwi afanye nini, huwezi kuona kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo hayo ni majibu ya wao kufanya vibaya kwenye PSL, lakini kwenye michuano hii walikuja wakapata stability baada ya kuwa wanasapotiwa na chama cha soka Safa, lakini vile vile kuna baadhi ya watu wakawa wameingiza nguvu kwa support. Kwa hiyo uwezo ukaanza kuonekana kwenye benchi la ufundi. Nadhani walimuondoa Mvaba wakaacha ile ile, lakini wakaiongezea nguvu kwa kumleta Dylan Kerr ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba. Tukirudi kwenye mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini mimi nasemaga siku zote na mheshimu sana Nabi. Naweza nikawa naangalia mechi nikawa najiuliza, leo nilivyoona lineup nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini Nabi ametumia wachezaji wengi ambao ni walinzi zaidi kwenye mchezo, lakini kadri dakika 90 zinavyoenda nilikuwa napata majibu ya kile ambacho alikuwa anakitaka.